Mmiliki wa mtandao wa X na mfanyakazi katika kitengo cha ufanisi wa serikali ya Marekani Elon Musk amerushiana maneno na kiongozi mkuu wa chama cha EFF cha Afrika Kusini Julius Malema kwa kile alichomshutumu kuwa ni mbaguzi na mleta machafuko. Mvutano huo ulitokea jana Februari 9 mwaka 2025 katika mtandao wa X uliotokana na video ya Malema ya mwaka 2018 iliyochapishwa tena jana, ambapo Malema alisema, "Tutakataa koo la watu weupe," akimaanisha kumwondoa aliyekuwa meya mzungu wa Nelson Mandela Bay Athol Trollip. Musk alirejelea kauli hiyo na kumtaja Malema kama mhalifu wa kimataifa, akitoa wito wa kuwekewa vikwazo vya haraka dhidi yake. "Vikwazo vya mara moja kwa Malema na atangazwe kuwa mhalifu wa kimataifa," aliandika Musk akijibu video ya Malema iliyopostiwa na Mario Nawfal ambaye ni miongoni mwa watumiaji maarufu wa mtandao wa X. Baada ya Musk kuandika hivyo, Malema alimjibu kuwa hataacha kupigania haki za watu weusi na kutaka usawa, huku akimtuhumu Musk kunufaika na unyonyaji unaofanywa na watu weupe. "Kwa kweli nadhani umepoteza kabisa ubongo wako wa kushoto. Shujaa wa kawaida aliharibiwa na manufaa ya moja kwa moja ya watu weupe wa ubaguzi wa rangi. Najua watu weusi wanafanana na wewe, mbaguzi wa kawaida. Angalia kwa karibu na utagundua hao ni watu wawili tofauti. Marekani ilitudhihirishia ujinga wake. Sijali kuhusu vikwazo vyako, sitaacha kamwe kupigania watu weusi wawe sawa na watu weupe, na hilo likifanikiwa kuwa mhalifu wa kimataifa, ninajivunia kuwa mmoja wao, aliandika Malema. Mnyukano huo kati ya Malema na Musk uliibua mjadala katika mtandao wa X, huku maoni mchanganyiko yakitolewa.